Mwenye kukusudia baya katika nchi yetu ya Tanzania tunafunga mwezi mzima. Kila mwenye kumkusudia baya Daktari Mama Samia Suluhu Hassan tutafunga mwezi mzima. Hatuwezi kukubali nchi hii ingie katika matatizo kwa mdomo wa mtu mmoja. Naomba nikuulize, kumuua mtu mmoja na kuua watu 100 bora ufanyeje?
Mmoja.
Bora aondoke mtu mmoja. Sisi tuliona driving tumesoma, lipo hilo somo. Kwa huyu Recho sisi yani kwamba yani TikTok sasa uitawale katika matusi. Huwa even tunataka tujue huyu Recho ni nani, na wanao msapoti Recho, mnao msapoti Recho, tunakupeni, tunakuambieni mnao msapoti Recho. Hapa ndio itakuja kujulikana shehe, mganga, vyo vyote itajulikana hapa, ili mradi tufunge mdomo wa Recho. Wallahi na pia mdomo wa Recho tunafunga. Wallahi na hapa kiapo hiki si cha mchezo. Sisi bwana vitu tunavyo shekhe sisi. Mwenyezi Mungu kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema addu'a asra almu'min, dua ni siraa ya muumini. Kazi ya siraa ni nini? Naomba nijibu, kazi ya siraa ni nini? Kuangamiza. Kazi ya siraa kama ni kuangamiza, huyu Recho tunamshinda kweli kwa madua? Recho mdomo wako tunafunga, Recho mdomo wako tunafunga, Recho mdomo wako tunaufunga. Tutakufanyia tabatiada 500, tutakufanyia zilizala 500, tutakufanyia suratul Ra'd, tutakufanyia visomo vizito, tutakufanyia dhikri kubwa kubwa. Ya hakim hakim, tutamwambia Allah ka hakim, Allah ni hakim, tutamwambia Allah, tutamwambia Mungu, kama Recho kutukana ni sawa, mbakize; kama sio sawa, muondoshe. Nimetoa siku ngapi? Narudia, tunakwenda kwa nia kumwambia Mungu, ewe Mungu wetu, tumesimama, tumefunga mwezi mzima, kama Recho anavyotukana. Hata nyinyi tuache ushabiki, mnao komenti, mnaobeza, mnaolaumu, nyie mnaotukana, hivi mnahisi Recho anayotukana ni sawa? Narudia, Recho matusi anayomtukana Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, anayewatukana viongozi wetu, haya matusi ni sawa? Hata kama sio viongozi wetu, potelea mbali, matusi anayowatukana hawa wanadamu wenzetu, haya matusi ni sawa? Wewe unasema sawa, wewe nyie mnaosema sawa, mnaosema sawa, na nyie mtaingia kwenye dua hili. Mnaosema Recho anavyotukana ni sawa, nawaambia tena, mnaosema Recho anavyotukana ni sawa, na waulizeni, mnaosema Recho anavyotukana ni sawa, na waulizeni, hivi nyie, angelikuwa mwanamke, angelikuwa ni mama yako, angelikuwa ni dada yako, ungelikubali? Wewe Recho ni nani? Tunakuuliza Recho, tunakwenda kuufunga mdomo wako. Wallahi, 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 tallahi, mnaoniunga mkono, hebu nitumieni meseji. Mnaoniunga mkono, tukutane lini? Mimi kuanzia sasa tarehe 1 ya mwezi wa 10 tunafunga mwezi mzima. Hii nchi haitakuwa na maandamano, nchi itakuwa ni ya amani, watu watakwenda kupiga kura, watarudi majumbani. Lakini kabla ya siku hizi nilizoziweka, tunaanza kufunga, tunaanza kufunga, tunaanza kufunga. Hizi siku tunazofunga, Recho ndio tunamfunga mdomo wake. Sisi tutatia nia, bismillah, tunanuizia Mwenyezi Mungu tena, nanuizia hivi sasa. Mwenyezi Mungu, kama Recho anayotukana ni sawa, Mungu aendelee kutukana. Kama si sawa, Allah mfunge mdomo wake. Unawaona watu mitaani wamekuwa mabubu, wengine wewe hujawahi kumwona mtu amezaliwa mzima amekuwa bubu? Wapo wapo? Hebu nijibuni hapa kwenye kombe, wapo wapo? Sasa mdomo wa Recho sisi hautushindi, Recho wewe hautushindi. Wallahi, hebu acheni, naomba tu katika swala hili katika media huko mnatutizama katika mitandao, narudi tena ili leo nalisema hili maswala haya kwa machungu sana. Hebu acheni UCCM, hebu wekeni UCCM pembeni basi, twende katika utu. Sisi wa Tanzania mila zetu na desturi zetu hatujalelewa hivyo. Yapo mataifa ambayo just wao kutukana ni simple. Na kuuliza, hebu tuache nyie, hebu ujue ghalka ya Mwenyezi Mungu ikija, aliyokuwemo na siokuwemo itatusomba. Nawaambieni ukweli jamani. Hivi hebu acha, weka UCCM pembeni, weka urais pembeni, yani weka UCCM pembeni, weka Umama Samia pembeni.
Weka uongozi pembeni, twende katika utu. Recho anayetukana ni sawa? Naomba niwaulizeni nyinyi, hebu ni kommentini niambie Recho kama ni sawa niambie ni sawa, kama sio sawa niambie sio sawa. Recho anayetukana ni sawa? Wewe unayesema, wewe atakayesema sawa huyo ndio wale wale. Na dua tunakuchapeni, midomo yenu tunaifunga, mwezi ammalizi.
Wote wanaotokana.
Mimi nakwambia namba zangu za simu ni 0689360148. Naitwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir, napatikana Dar es Salaam, napatikana mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga, mtaa Kipala Mpakani, wilaya ya Mkuranga. Nyumba yangu iko barabarani, usiingie ndani, ndipo mimi ninapopatikana. Na miwani navua vizuri, ni screenshot na unitizame, uje unitafute mwezi huu, yani kuanzia hivi sasa. Recho akitukana, kama kuna video yote Recho anatukana, nitumieni. Sisi tushasema bwana, tuna watu ambao tayari tumeshawapanga, tushaandaa vijana wa markaz, tushaandaa mashehe, tushawatafuta wazee, tushajipanga. Hasa sisi watu wa Tarikatul Qadiria hatushindwi, hatushindwi. Zawia takriban 60, nishatafuta zawia takriban 60, Kadiria, Shaziria, Jailania, zawia zote zimeungana. Hakuna zawia ambayo haijaungana na mimi. Hakuna zawia yoyote utakayoitaja ila zawia hiyo imeungana na mimi. Zawia yetu hapa Tarikatul Qadiria tumeungana. Yani sisi tunataka huyu Recho huu mwezi, yani huu mwezi, wewe Recho, yu Recho kajichanganya.
Kajichanganya.
Huu ndo mwanzo na ni mwisho kutukana. Lakini Mwenyezi Mungu ya hakim, ewe mwenye kuhukumu hakim, ya Rabbi ushindi, ya Rabbi ushindi. Ngoja nianze dua sasa hivi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba kama Recho Mange Kimambi na wote wanaomtukana Mama Samia, tuweke UCCM pembeni, tuweke udini pembeni, tuweke siasa pembeni. Mwenyezi Mungu, ndani ya mwezi huu wa 10, kama wanayotukana matusi haya ni sawa, Mwenyezi Mungu waendelee. Kama sio sawa, mwezi huu wasiumalize. Dua imetosha. Na wanaowasapoti hawa, angelikuwa mama yenu mngekuwaje? Mngelisapoti hivi?
Juzi tulimuona mwanadada ambaye mara nyingi tumeona matusi yake mtandaoni. Amekuposti wewe Recho Dangwa.
Anaitwa nani? Recho Dangwa laanatullah. Recho Dangwa laanatullah. Recho Dangwa laanatullah. Laana za Mwenyezi Mungu zikushukie.
Recho Dangwa
Ukisikia jina la Recho linatajwa, malizia na laanatullah.
alaniwe.
Alaniwe. Hivi leo ngoja kwanza tupate ufumbuzi. Wewe huyu Recho ni nani? Huyu Recho ni nani? Recho, who are you? We are asking you again, Recho, who are you? Madam Recho, who are you? Hivi kweli huyu Recho huyu, sisi Recho atushinde? Naomba mtuhesabie vizuri. Hili ninalosema leo naimaanisha. Huyu Recho kwa yani mashehe wote waliokuwa nchi ya Tanzania, masharifu sote, masharifu mpo wapi? Masharifu wenzangu, mashehe wenzangu mpo wapi? Wachungaji mpo wapi? Watumishi mpo wapi? Wanaitwa nini wale? Wanaitwa nini? Wazee wako wapi? Hivi kweli huyu Recho sisi hatushinde? Yani Recho sisi anatushinda, anaanzaje kutushinda? Nakwambia mkimuona Recho anatukana tena kuanzia hivi leo, yani mkimuona Recho anatukana kuanzia hivi leo, mimi najikataa, nakula kiapo kabisa. Yani Recho hawezi atatushindaje? Huyu mwenye mdomo wa kutukana tena matusi, akitukanwa mwanamke ametukanwa mama yako. Tuelewane. Nyie mnaoshangilia, mnaomuunga, na kila mwenye kumweka Recho status, mwenye kulike, mwenye kucomment, mwenye kushare zile video za matusi anazosema Recho. Recho kwa nini amtukane Rais Daktari Mama Samia? Huyu kwa nini wewe tuambie rais akosea nini mpaka umtukane? Na matusi ni dalili ya kushindwa. Ina maana rais huyo hana yani rais amekuwa hana jema alilofanya. Firauni na ubaya wake Mungu kamtaja ndani ya Qur'an. Narejea. Firauni laanatullah, wengine wanamuita Farao, katajwa ndani ya Biblia, ndani ya Qur'an katajwa. Alikuwa mbaya huyu Firauni, alijiita Mungu, lakini Wewe kwa nini tuambie huyu Mama Samia kakukosea nini? Umtukanie wazazi wake, umtukanie familia yake, umtukane matusi ambayo hawezi ukayarudia. Sisi hatuwezi kukaa kimya. Naombeni jamani, sisi hatuwezi kukaa kimya kwa sababu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan tunampenda, na sisi tuna machungu na nchi yetu, na sisi tuna machungu, tuna machungu na mwanamke. Ni mama yetu huyu, achia mbali urais wake, ni mama yetu. Unavyomtukana matusi ya nguoni, mnamtukana mama yetu kwa nini? Tena huyu Recho naambiwa ni Muislamu. Wewe ni Muislamu gani? Uislamu gani uliokufundisha wewe utukane? Wewe Recho wewe. Kwa nini kipindi cha Magufuli hatujaona unatukana? Kipindi cha Kikwete hatujaona unatukana? Kipindi cha Mkapa hujatukana? Kipindi cha Mwinyi hujatukana? Kipindi cha Nyerere hujatukana? Ina maana wewe Recho ukuwepo? Wewe Recho, wewe Recho, wewe Recho, wewe Recho, wewe Recho. Leo haya ninayosema hii wiki nasema nataka tupate ufumbuzi, huyu Recho ni nani? Huko aliko tutafanya juu chini, tutafanya dua, tutaagiza mpaka majini. Tunaweza sisi wa kutuma majini, tunaweza wa kutuma majeshi ya majini yaende huko yamchukue. Mtamshika Recho, nitamleta mimi mbele ya Watanzania. Mimi hapa ndio nachukua dhamana hiyo. Recho mimi najua pa kupata. Na wewe tunakwambia huu mwezi umalizi. Tunakwambia Recho huu mwezi hataumaliza. Na kila mwenye kumchukia Mama Samia katika kheri, kila mwenye kumchukia Mama Samia, kila mwenye kumchukia Mama Samia, wewe uone kheri anayoifanya, uone zuri analolifanya, yani yote anayofanya, kila mwenye kumchukia Mama Samia tutadiri naye. Tumeamua kabisa, mtuite machawa, mtuite nini, mimi sitaki mtu anipe pesa yoyote.
Juzi juzi Recho kakupromoshia matusi,
Kanitukana.
kakupromoshia kweli kweli.
Recho amesema Sharifu ametukana matusi ambayo arudii. Amesema Sharifu 1 2 3, na mimi nimeforwardiwa hiyo video, nimeiona, amenipost kwenye peji yake. Sasa unaona sio ametukana, sio akina Manara ametukana huko. Sasa ulikuwa unapatafuta, sasa umeingia kwenye system tena, kwenye kuniposti mimi ndio umebugi sana. Yani hapa, yani mimi nitatumia, yani hata kuanzia leo mimi nafunga Ramadhani, sio kufunga mwezi mzima. Mimi sasa nafunga mwezi mzima kwa sababu ya huyu Recho. Nafunga mwezi mzima kwa sababu yako wewe Recho. Wewe Recho ni nani? Nawaambia ni nyie mtakuwa mashahidi. Hii tumeweka public, maana yake na yeye anaweka public Recho. Niachieni nyote mliotukana na Recho, kuanzia sio kwa nani, sio wote waliotukana na Recho, niachieni mimi. Hii Recho niachieni mimi. Nimewaomba masharifu wote, mashehe wote, maimamu wote, tufunge mwezi mzima. Mwaka huu hata mwezi hauishi.
Unadhani
Waliwahi kuja zaidi yake yeye, wako wapi? Waliwahi kutukana?
kwa nini yeye anapromosha maneno makali tofauti na wanavyozungumza wengine kama wakina Polepole, wakina Mange, japokuwa wanazungumza lakini
Naomba leo nikupe siri. Huyu Recho ni tawi la Mange Kimambi. Narudia, Recho ni tawi la Mange Kimambi. Sasa hii dua yangu itamhusisha huyo Mange Kimambi
hiyo Recho ni mchanganyiko wa Mange wote.
meza moja. Yaani Recho, yani anayemtuma ni Mange Kimambi. Anaambia fanya 1 2 3, fanya 1 2 3, kafanya. Na ndio anamlipa pesa. Lakini pia huyu nani, huyo nani, huyo hataki kumsema kwa sababu tutamuingiza mjini. Huyo watu washamdharau tayari. Huyo si nilikwambia nimpeni siku ngapi? Tushapiga vitu vyetu huyo. Sasa mimi leo najumuisha kila mwenye kuitakia baya nchi hii. Mtu anayesema tukaandamane, na kuuliza swali, anaitakia amani nchi hii, anaitakia shari nchi hii?